Habari za wakati huu mfuatiliaji na mtazamaji wa Extra Online TV, hakikisha umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kuzipokea taarifa zetu mbalimbali kila wakati. Lakini nikushukuru wewe ambaye tayari umekwisha kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kuzipokea taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani. Langu jina ni Lulu Jafar Hussein, Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Lakini imeelezwa kuwa nyota wawili wa Yanga ambao wanatoka DR Congo, Tuisila Kisinda na Mukoko Tonombe, wamefanikisha usajili wa beki wa AS Vita Shaban Djuma pamoja na kiungo ambaye anawindwa na Yanga. Habari zinaeleza kuwa bosi wa Yanga Engineer Hersi Said kutoka wadhamini wa Yanga GSM akiwa ni mkurugenzi wa uwekezaji ambaye ni mjumbe wa kamati usajili ndani ya kikosi cha Yanga kwa sasa yupo zake Kongo kwa ajili ya kukamilisha madili ya nyota wawili watakaoibuka ndani ya kikosi hicho kinachonolewa na kocha mkuu Nasri Nabi. Miongoni mwa nyota ambao wanahitajika ni pamoja na Juma ambaye ni beki, huku jina la kiungo mmoja likiwekwa kapuni ila naye ni kutoka Kongo. Kuhusu Juma, habari zinaeleza kwamba mkataba wake utakapomalizika ndani ya AS Vita atajiunga na Yanga, hivyo injinia amekwenda kumaliza mchezo mazima kwa ajili ya kumpata mchezaji huyo. Taarifa zimeeleza kuwa ambao wamerahisisha kazi na kufanya jambo hilo kufanikiwa ni nyota Tonombe na Kisinda ambao ndio walitumia nguvu nyingi kuwashawishi nyota hao kuibuka katika klabu ya Yanga. Nyota hao wawili wanatarajiwa kuingia au kujiunga na Yanga Julai kwa ajili ya maandalizi ya msimu ujao 2021 2022. Kwa sasa maandalizi ya msimu ujao yameanza, na ikumbukwe kwamba Juma awali Simba walikuwa wanamhitaji, hivyo wasahau kwa sasa, na kuna kiungo mwingine huyu jina lake ni siri, maana wakijua basi itakuwa ni vurugu katika klabu ya Yanga pamoja na wekundu wa Msimbazi Simba na pamoja na vilabu vingine. Mshauri wa Yanga raia wa Afrika Kusini Senzo Mazingisa hivi karibuni ameweza kusema kuwa tayari tumekamilisha usajili wa baadhi ya wachezaji, na katika hili la usajili tumekuwa tukifanya kwa usiri mkubwa kutokana na baadhi ya vilabu mbalimbali kuingilia kati swala zima la usajili wa wachezaji na kufanya wachezaji badala kwenda kwenye timu ambayo ilipaswa walioongea nao kwa mara ya kwanza na kuhamia katika klabu nyingine. Kikubwa hatutaki kuingiliana katika usajili na timu pinzani kwa kuhakikisha tunawasajili wachezaji wote walio kwenye mipango yetu. Yalikuwa ni maneno ambayo mshauri wa Yanga raia wa Afrika Kusini Senzo Mazingisa akiwa anazungumza kutokana na baadhi ya vilabu mbalimbali hapa nchini Tanzania. Panapotokea mchezaji bora anasajiliwa, basi wao hupanda kiwango cha juu kwa ajili ya kumpata mchezaji huyo katika vilabu vyao. Basi ndio maana Yanga hao wameamua kufanya mambo ya siri, lakini Juma ambaye tayari kila mtu anajua kila kona kwamba anasajiliwa katika klabu ya Yanga baada ya kumaliza mkataba wake huko mahali alipo, lakini huyo mwingine wamesema jina lake wanalihifadhi. Je, unahisi atakuwa ni nani mkongomani huyo ambaye anaweza kuja kuichezea Yanga kwa ajili ya kuleta manufaa katika msimu ujao wa ligi ambao ni 21-22 katika klabu ya Yanga? Toa maoni yako hapo, unaweza kupita nayo kwa ajili ya kuyasoma zaidi ndani ya Extra Online TV. Lakini pia wewe ambaye bado hujasubscribe, ni kuombe uendelee kufanya hivyo kwa ajili ya kuzipokea taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani. Langu jina ni Lulu Jafar, Facebook, Instagram pamoja na Twitter.